Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Taarifa mbaya ambayo imenifikia, nimeipokea hivi sasa, ni taarifa kuhusiana na kifo cha mdogo wake na mwigizaji ambaye pia alishafariki dunia. Mzungumzia Seth Bosco ambaye anatajwa ni mdogo wake na Steven Kanumba. Ni taarifa ambazo zimenifikia wakati huu, taarifa ambazo si nzuri na ni taarifa za kusikitisha. Nafuatilia hapa pia kuweza kufahamu ni nini chanzo, lakini pia kimetokea wapi, nitakufahamisha hapa. Nikukaribishe, mkaribishe pia na mtu mwingine wa karibu kwa pamoja na yeye pia aweze kufahamu yale ambayo endelea kwa hapa nyumbani, bila kusahau nje ya mipaka ya Tanzania. Siku chache zilizopita zilikuwepo taarifa kuhusiana na kuugua kwa Seth Bosco ambaye ni mdogo wake na Steven Kanumba, lakini pia siku hizo hizo ama majumaa machache sana yaliyopita, mama yake na Steven Kanumba alikuwa akizunguka na kufanya mahojiano na vyombo mbalimbali vya habari na alikaririwa akiomba msaada ama akitamani kupata msaada ili kuweza kumhudumia mtoto wake huyo, na alikaririwa akimtaja Diamond Platnumz aweze kumsaidia kiwango cha fedha ili aweze kumfanyia matibabu mtoto wake huyo ama mwanaye ambaye alikuwa anaugua. Ni siku chache zilizopita ilikuwepo swala hilo ambalo lilikuwa likiendelea na taarifa zilienea kote mitandaoni na kila mtu alitamani kuweza kufahamu ni kitu gani ambacho kimetokea. Mama alisimulia, lakini pia marehemu Seth Bosco mwenyewe aliwahi kusimulia chanzo cha kwanza kuugua kwake na vingine ambavyo alikuwa akivizungumza. Ikumbukwe kwamba kipindi ambacho Steven Kanumba anafariki dunia miaka ile, miongoni mwa watu ambao walikuwa karibu zaidi ni Seth Bosco ambaye alikuwa na ukaribu sana na marehemu Steven Kanumba na walikuwa wakisaidiana kwenye vitu vingi. Lakini pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanafanya kazi chini ya kampuni ambayo alikuwa anaimiliki kaka yake, yani Steven Kanumba, na baadaye Mungu alimpenda zaidi na akamchukua akatangulia mbele za haki, na baada ya hapo yeye ndiye ambaye alikuwa mtoa taarifa ama alikuwa akitoa taarifa na kusimulia masuala kadha wa kadha yaliyokuwa yakihusiana na gwiji huyo wa filamu hapa nyumbani nchini Tanzania, mzungumzia marehemu Steven Kanumba, na watu wengi pia walimtumia sana Seth Bosco kwa ajili ya kuweza kufahamu vitu vingi na kujua undani wa mambo ambayo yalikuwa yanamhusu Steven Kanumba, lakini ndiye ambaye alisimulia ama alielezea namna ambavyo kifo cha marehemu Steven Kanumba kilivyotokea kwa kipindi kile. Ama kweli Mungu naye huwa anapanga, wakati wewe unapanga na yeye anapanga la kwake. Siku chache aliwahi kusimulia Seth Bosco kuhusiana na hali yake ya ugonjwa na akasema kwamba aliparalyze, kwa maana kwamba sehemu ya miguu yake ilikuwa haifanyi tena kazi, kwa mujibu wa yeye mwenyewe alivyowahi kuzungumza kabla ya umauti haujamkuta majuma kadhaa hivi ambayo yamepita, na akasema ama alizungumza na kusema kwamba anaomba msaada, lakini pia ana imani kabisa kwamba atapata matibabu na atarejea katika hali yake ya kawaida ama atapata nafuu na kupona kabisa.
Taarifa hizi zimenishtua sasa wakati nilipopenyezewa hapa ama baada ya kuweza kufikishiwa taarifa kuhusiana na kufariki ama kuhusiana na msiba wa Seth Bosco, na hii imethibitishwa sasa hivi. Ukipitia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii utakutana nayo kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Millard Ayo. Ameandika mdogo wake wa marehemu Steven Kanumba Seth Bosco amefariki dunia usiku wa kuamkia leo baada ya kuzidiwa akiwa nyumbani kwa Mama Kanumba Kimara, Dar es Salaam, alipokuwa akiuguzwa kwa muda sasa baada ya kufanyiwa upasuaji kwenye uti wa mgongo. Na Abela ambaye ni dada wa marehemu amethibitisha kuhusiana na hilo. RIP ndugu yetu. Ndivyo ambavyo imewekwa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Millard Ayo. Kwa hiyo ni taarifa ambazo zimethibitishwa, lakini ni taarifa ambazo si njema, taarifa za kusikitisha kuhusiana na msiba huu, na ni siku chache tu ikiwa zimepita mara baada ya yeye kuweza kuzungumza na kusimulia namna ambavyo matatizo hayo yalivyoweza kumkuta ama kwa namna ambavyo aliweza kupata tatizo hilo. Kwa hiyo leo Mungu naye amempenda zaidi na amemchukua na ametangulia mbele za haki. Tunasema siku zote kazi yake Mola haina makosa, na akipanga hakuna ambaye anaweza kupangua. Na sisi sote njia yetu ni moja, ipo siku tutafuatia wenzetu wametutangulia, na sisi tutakuja tutafuatia. Kwa hiyo ni taarifa ambazo zimenifikia hapa na nimeona pia niweze kukufahamisha ili uweze kufahamu ni kitu gani ama ni jambo gani ambalo limetokea. Lakini pia na kuahidi na endelea kufuatilia kwa ukaribu zaidi na taarifa nyingine mbalimbali ambazo zitakuwa zinaendelea kutolewa na upande wa familia ama kutoka kwa familia ya Seth Bosco, kwa maana kwamba utaratibu wa mazishi na mengine mengi ambayo yatakuwa yanaendelea kwa ukaribu zaidi. Cha msingi endelea kunifuatilia ama endelea kufuatilia kupitia hapa, na ikiwa tu ni msiba ambao naweza kusema pia inawezekana ukawa umewashtua watu wengi kwa sababu ya namna ambavyo tulikuwa tunamfahamu ama watu wengi walikuwa wanamfahamu Seth Bosco, na kama ambavyo nilikwambia mwanzo kwa namna ambavyo ali play part kubwa sana kipindi ambacho Steven Kanumba alikuwa amefariki dunia, ndiye ambaye alikuwa mtu wa karibu, lakini leo na yeye ndo Mungu ameamua kuweza kumuita na amempenda zaidi na ametutoka duniani. Kwa hiyo ni huzuni ama ni taarifa ambayo ni ya huzuni sana. Na kwa mwaka huu wa 2019 nafikiri kuna jambo pia la kuweza kujifunza, tuweze kumrudia Mwenyezi Mungu kwa mengi ambayo yanaendelea kutokea ama kwa mengi ambayo yapo kwa hivi sasa. Watu mbalimbali maarufu ambao wametutoka kwa mwaka huu 2019, na hii inawezekana ikawa inatoa funzo kwetu sisi binadamu kuweza kufanya jambo juu ya haya ambayo yanaendelea ama haya ambayo yanatokea, japokuwa kifo ni ahadi ya Mwenyezi Mungu pamoja na mwanadamu, huwezi kukwepa wala huwezi kukimbia. Siku yako itakapokuwa imefika, basi atakuita na atakuchukua, utaenda mbele zake. Karibishe pia uweze kuacha maoni yako hapa, lakini pia tuendelee kumwombea aliyetangulia mbele za haki, lakini pia tuendelee kuiombea familia kwenye kipindi hiki kigumu ambacho watakuwa kwenye majonzi ama familia Ipo kwenye majonzi ya kuweza kumpoteza ndugu yao, mtu wao, rafiki yao, lakini pia pengine mtu ambaye alikuwa na msaada mkubwa sana kwenye familia na amefanya mambo mazuri pengine kwenye familia, na leo hii hayupo tena. Kwa hiyo ni kitu ambacho ama ni jambo la kusikitisha na linahitaji kuweza kuwatia moyo, ama watu hao wanatakiwa kuweza kupewa moyo kwa ajili ya hili ambalo liko mbele yao. Nikukaribisha wakati mwingine, endelea kuifuatilia kwa ukaribu zaidi na taarifa mbalimbali ambazo naendelea kukuletea hapa, basi zitakuwa zinakufikia kwa ukaribu zaidi. Mimi hapa Johnny Martin, wakati mwingine tena.